Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mchezo wa Simba na Ruvu Shooting umekamilika katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, huku Simba ukiibuka ushindi wa goli 3-1, huku magoli ya Simba kifungwa na Meddie Kagere lakini pia Kibu Dennis, na hivyo kuifanya Simba kuwa katika nafasi ya pili ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Lakini wakati mchezo ukiendelea, mara baada ya Ruvu Shooting kufungwa magoli matatu, afisa habari na msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire, wengi tumekuwa tukimfahamu, amekuwa na tambo, lakini amekuwa akijinasibu ya kwamba Ruvu Shooting ni Barcelona ya Bongo. Lakini tunafahamu ya kwamba kocha wa Simba Pablo Franco alishawahi kuwa katika benchi la ufundi wa klabu ya Real Madrid ya kule Hispania, na hivyo kudai ya kwamba leo ilikuwa ni mechi ya El Clasico. Lakini mara baada ya mchezo huo tumefanya mahojiano na afisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting, au unaweza kusema msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire, atuambie ameionaje El Clasico, lakini ameionaje klabu ya Simba ambao kwa sasa inajinasibu ya kwamba yenyewe ni Real Madrid ya Bongo. Huyu hapa Masau Bwire.
Kawaida.
Barcelona ya Bongo imeshindwa kutakata mbele ya wekundu Msimbazi Simba.
Unaweza ukapanda mazao tena kwa ustawi kabisa na kwa virutubisho vyote, lakini kiangazi, tumepanda wakati wa kiangazi, si rahisi kuvuna kwenye kiangazi. Mimi niseme tu kwamba tulijiandaa, tulijipanga kwa ajili ya kupata matokeo chanya, kama ambavyo mkulima anaandaa shamba lake, anaandaa mbegu bora, anaingia shambani, analima, anasia mbegu, anafanya huduma zote, lakini shida kiangazi. Nadhani Watanzania tuishie tu hapo kwamba kilichotuathiri kwa siku ya leo ni kwamba mavuno yetu yamekutana na kiangazi. Asanteni sana.
Masau, hatuwezi kuongezea swali la mwisho Masau, shida ilikuwa wapi? Magoli matatu kipindi cha kwanza.
Ndicho hicho ninachowaambia kwamba tatizo ni kiangazi. Nadhani mkinielewa katika hilo. Unajua wakati mwingine unatakiwa uwe mjanja kidogo kung'amua hiki ninachozungumza ninamaanisha kitu gani. Kwa hiyo nimetolea mfano wa mkulima. Mkulima anajiandaa, anajipanga, anajiweka vizuri, anapalilia shamba lake, mbegu bora kabisa, na anakuwa na mategemeo ya kuvuna mazao yaliyo bora. Nadhani na nyie ni mashuhuda. Lakini anapokumbana na kiangazi, jua kali, huwezi kuvuna hata pale ulipopatengeneza vizuri ukitarajia kwamba utapata mazao yaliyo bora. Kwa hiyo mchezo wa leo, matokeo ya leo, niseme kwamba tumekutana na kipindi cha kiangazi. Huwezi kuvuna mazao yaliyo bora wakati wa kiangazi, hata kama umejiandaa kwa kiasi gani. Kiangazi leo kimetupa shida. Asanteni sana.